Ubora wa kikosi cha Simba kwa maana aina mpira ambao wanaocheza, lakini kuna kitu ambacho leo nafikiri mwalimu amekuwa akizingatia pia mahitaji ya mechi za kimataifa, na ndio sababu unaona hata jinsi ambavyo timu leo ilikuwa inacheza Simba, yani amereduce matumizi ya nguvu. Unaona kabisa kwamba yani anacheza mpira rahisi, mpira ambao unaweza ukawapunguzia wahitaji matumizi, I mean wachezaji matumizi ya nguvu kwa ajili ya kupunguza injury. Kwa hiyo wanacheza mpira ambao of course kwa sababu accuracy rate yao iko juu, kwa hiyo ndio sababu wanaweza wakapiga hata pasi 15 katika eneo lao huku wakiwa na uhakika mpira mbele utafika. Kwa hiyo ni moja kati ya approach ambayo nafikiri mwalimu kaitumia kwa ajili ya kupunguza matumizi ya nguvu akizingatia mahitaji ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo ni mechi ambayo wameshinda katika mechi ambayo walistahili kushinda, na ndio sababu unaona hata Miquissone anatoka, kiwango cha mashambulizi kinapungua, lakini bado eneo la umiliki wa mpira bado lipo katika umiliki wao.
Na JKT Tanzania wamekwama wapi hii leo? Maana muda mrefu umeonekana kuchezewa nusu uwanja na Simba.
Sasa huwezi kuambia JKT wamekwama wapi zaidi ya kuangalia ubora wa kikosi cha Simba. Yaani ni ubora wa kikosi cha Simba ndio umethibitisha mapungufu ya JKT. Unamuona nani Lianga yuko pale mbele, lakini madhara yake sio makubwa sana kwa sababu ile mipira ambayo pengine angekuwa anatakiwa apewe haifiki. Kwa hiyo mipira inabidi arudi chini kwa ajili ya kwenda kuichukua sehemu ya kiungo. Kwa hiyo hata yale madhara yake kwenye safu ya ulinzi wa Simba yanakuwa hayaonekani. Kwa hiyo ni ubora wa kikosi cha Simba dhidi ya ndio umeonesha mapungufu ya JKT. Kwa hiyo it's obvious ni mechi ambayo Simba wamedominate na wameshinda katika mechi ambayo walistahili kushinda.
Ndio, katika eneo la kiungo labda tumeona leo kwamba ameanza Luanga pamoja na Erasto Nyoni, Mzamiru akicheza kama kiungo wa ushambuliaji. Labda umekionaje kiungo chao?
Of course na leo pia unajua hiyo ni approach ambayo mwalimu nimeona kama vile ameingia na, yani ukimwangalia alikuwa anacheza Shomari Kapombe, ukimwangalia pia alikuwa anacheza huku pembeni Tshabalala, unaona kabisa kwamba yani hawakuwa ma fullback, walikuwa ni wing back. Yani kama pile katikati walikuwepo walinzi watatu, alafu sehemu ya kiungo ndio alikuwepo Mzamiru, of course unamuona pia na Tadeo Lwanga, lakini na Erasto Nyoni alikuwa eneo hilo la katikati. Kwa hiyo ukiangalia approach ya mwalimu leo unaona kabisa kwamba hakutumia ma fullback, alikuwa na ma wing back, na ndio sababu muda mwingi ulikuwa unamuona Tshabalala kwanza katikati ya uwanja kwenda mbele, hali kadhalika unamuona Shomari Kapombe kuanza katikati ya uwanja kwenda mbele. Kwa hiyo safu ya kiungo walikuwepo viungo hao watatu ambao ndio unamuona Tadeo Lwanga ndio pengine alikuwa amepewa jukumu la migongano, lakini wengine wote walikuwa wakicheza soft football.
Kwa mtazamo wako una